Kutoka katika gazeti maarufu sana nchini Marekani, gazeti la Time, ambalo gazeti hili limemtangaza mtoto Herman Bekele mwenye miaka 15 kwamba mtoto huyu amekuwa Child of the Year, yani mtoto wa mwaka 2024.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Mtoto huyu amegundua sabuni inayotibu magonjwa ya ngozi, yani saratani ya ngozi.
Okay.
Mtoto huyu kwa asili yake ni Mwafrika, amezaliwa Ethiopia jijini Addis Ababa, lakini alivyofikia miaka 4 walihama wakahamia Marekani, na walivyohamia huko huyo mtoto alianza tafiti zake za kisayansi, na anasema alivyokuwa mdogo kabla hajaenda Marekani, anakumbuka wazazi wake walimwambia athari za kucheza nje kwa muda mrefu bila kujilinda ngozi yake, yani kujipaka sunscreen au mafuta ya kuzuia mionzi ya jua au kuvaa nguo ambayo inamstiri.
Mm. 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 Okay.
Sasa alivyofika Marekani akagundua kwamba kuna tatizo kubwa sana la ultraviolet rays, yani mionzi hatarishi inayotoka katika jua.
Okay.
Kutokana na tafiti zake sasa akaanza kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikasaidia kujikinga na hiyo mionzi ya jua au kuilinda ngozi kwa namna moja au nyingine.
Mm. Okay.
Alikuwa na miaka 7 kipindi alipoanza kufanya hayo majaribio yake.
Mm.
Alikuwa akitumia vitu vya nyumbani, kemikali za nyumbani kama sabuni. Anakwambia alikuwa anachanganya sabuni za kuogea, za kufulia, anaenda kuzificha chini ya uvungu wa kitanda chake, alafu asubuhi anaangalia nini kimetokea.
Yeah. Okay.
Sasa kutokana na tabia yake hiyo, wazazi wake baadaye walijua na wakaona huyu mtoto ana kitu. Kwao akamchukua akampeleka kwa wataalam ambao wanahusika haswa na masuala hayo ya ngozi, tiba ya ngozi na vitu kama hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Kwao alivyoendelea kuwa kule, mtoto akaendelea na huo uchunguzi wake, sayansi zake, mpaka pale alipokuja kugundua dawa au sabuni ambayo inasaidia kutibu saratani ya ngozi.
E bana ya.
Sasa mtoto huyu wakati anagundua iko kitu alikuwa na miaka 15 ambayo ndo umri alionao sasa. Sasa tukiangalia matukio kama haya hapa nchini kwetu Tanzania ni machache au mara nyingine ni kama hayatokei kabisa.
Hatuyaoni, yani hatuyaoni kiukweli, to be honest. Mm.
Yaani rekodi kama hizi huwa hatuzioni huku Tanzania. Sasa unadhani shida inaweza ikawa ni nini? Kwamba watoto wetu hawapo creative au shida inakuwa inakuja wapi?
Kwanza moja nadhani ni system. Nazungumzia mfumo ambao mtoto anakuwa ukiulinganisha wa Kiafrika especially wa Tanzania na Marekani. Umenielewa vizuri. Utakumbuka pia mtoto mara ya kwanza alikuwa anaishi Ethiopia, lakini baadaye alivyohamia Marekani akaona kwamba kuna changamoto kubwa sana ya lile swala ambalo aliambiwa na baba yake ama wazazi wake akiwa Ethiopia. So unakuja kugundua kwamba the way ambavyo mtoto anakuwa kuna vitu ambavyo wazazi wanamwelekeza ama kumrithisha mtoto. So ukiangalia kwa maisha ambayo Herman alikulia, alikuwa anafuatiliwa na wazazi wake. Sawa, ni kitu gani Herman anakipenda, lakini pia vitu gani ambavyo anapenda ama anaweza kukifanya.
Ndio.
Na mara nyingi sana hata wahamasishaji wengi wamekuwa wakizungumza kwamba ili upate mafanikio makubwa kwenye maisha yako ni lazima uweze kugundua ni kitu gani unapenda ama unaweza kukifanya.
Kukifanya.
Sasa mzazi inatakiwa agundue mwanaye ana kitu gani. Umenielewa vizuri? Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini pia akishagundua mwanangu anapenda kitu fulani, ni lazima amfuatilie mtoto wake kwenye hicho kitu. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Ya, kwa sababu kuna kitu ambacho sisi binadamu yoyote anacho ndani yake, umenielewa, na akikifanyia kazi kinaweza kikamfikisha sehemu kubwa. Umenielewa vizuri? So ukiangalia system ya malezi ambayo Herman alikuwa, wazazi wake walijua na kitu fulani na wakamsupport alivyoenda nchini Marekani, alivyogundua kwamba anafanya huo utafiti wake kwa siri, anaficha hivyo vitu, wakamtafutia connection kwamba mwanetu anapenda kupita njia hii, hebu ngoja tumsapoti kwenye njia ambayo anapenda yeye kufanyaje kupita.
Kupita.
At the end of the day, akiwa mtoto mdogo ambaye ana umri wa miaka 15 anakuja kugundua hiyo tiba ya saratani ya ngozi.
Ya ngozi.
So mimi naweza nikaanzia hapo kwenye system ya malezi. Ni lazima sisi wazazi wa Kiafrika, sisi wazazi wa Kitanzania tuangalie from the scratch. Mtoto wetu anapenda nini? Mwanetu sio lazima njia ambazo sisi tulipita na wao wafanyaje wapite.
Wapite.
Kwa system ya hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Ya kwanza ni mfumo wa malezi.
Kama nilivyozungumza. Lakini pia kitu cha pili ambacho kinatubana sana Watanzania ni system ya elimu, mfumo, mitaala na vitu kama hivyo. Utakumbuka pia hata chuo pia wengi tunatoka chuo tukiwa tumefanya theories, hatujui ni kitu gani ambacho tunaenda kukutana nacho mtaani. Utakuta umesoma tu theories, lakini mtaani labda kunataka practical na vitu kama hivyo. Umenielewa vizuri? So system pia ya elimu ambayo tuko nayo,
Kwamba hatusomi kwa vitendo.
hatusomi kwa vitendo, tofauti na wenzetu, kwa sababu wao wakishajua mwanangu anacheza mpira atampeleka kwenye akademi ya nani?
Ya mpira.
Ya mpira. Tumeshaona kwamba kuna watoto ambao wana umri mdogo sana, wenzetu Marekani. Tumeona juzi kwenye fainali za mashindano ya Euro, unamchukua mtoto kama Lamine Yamal, ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 17, lakini amesaidia timu yake ya Hispania kuchukua kombe la Euro. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Na ametengeneza rekodi kubwa akiwa na umri wa miaka 17.
17.
Wakati huo ukileta Tanzania, sisi wengine ambao tuko chuo labda na umri huo, umenielewa vizuri eh? Hatujui ni kitu gani ambacho tukitoka chuo tunakwenda kukifanya mtaani.
Kufanya.
Sasa ukiangalia Lamine pia ni mtoto ambaye amekuwa kwenye academy ya mpira since day uno. Baada ya wazazi wake tu kugundua mwenetu anapenda kitu fulani, wakampeleka. So anajua hapa natakiwa kufanya kitu fulani, hapa natakiwa kufanya. So ni kitu ambacho anafanyaje, anakuwa nacho. Hiyo ni system pia ya elimu. Sisi tume naliu sana kwenye vitabu aliyakuwa pia watu wengi wanafanya vitu ambavyo hawavipendi, labda naweza nikasema hivyo.
Ndio.
Labda mtu yuko interested kufanya kitu fulani, lakini kutokana na system lazima iwe hivi, lazima usome. Wazee wakwambia lazima usome, umeelewa? Akishajua kusoma na kuandika, unaweza ukachukua kitu ambacho anakipenda akaenda kukifanyia kazi toka anaanza mpaka anakuwa. Hiyo ni sehemu ya pili pia, system ya elimu.
Ya elimu.
Hapo pia kwenye system ya elimu, system ya wenzetu Ulaya na sehemu zingine, mwanafunzi yuko chuo na anafanya kazi.
Kazi.
Yaani anaingia chuo sasa hivi, akitoka anaingia wapi?
Kazini.
Kazini. Sio, umenielewa vizuri? Ile dependence rate ya kutegemea kwamba hadi wazazi wanitumie kiasi fulani cha fedha, kuna matatizo pia anaweza akasolve mwenyewe. Anaweza pia akawa anatuma fedha nyumbani, anaweza pia anatengeneza akiba yake mwenyewe kadri anavyofanyaje, anavyokuwa. Akishamaliza chuo anakuwa na akiba ya kutosha, umenielewa vizuri? Anaenda mtaani kufanya kitu ambacho amefanyaje. So kuna hiyo system ambayo sisi huku mpaka ukitoka chuo kwanza uwe na experience ya miaka 3. Umeipata wapi wakati ndo kwanza umetoka chuo? Umenielewa vizuri? So kutokana na hii story ya Herman kuna vitu vingi ambavyo unakuja kuvigundua. Hivyo ni viwili ambavyo nimevizungumza, lakini kitu cha tatu labda unaweza ukasema mtoto alibadilisha changamoto kuwa fursa.
Ya.
Umeelewa vizuri eh? Aliona kwamba kuna changamoto kubwa ya watu kupigwa na mionzi, at the end of the day inawapelekea kupata hiyo saratani ya ngozi. Sio, umeelewa vizuri? So akasemaje, mimi nawezaje kuitibu hii saratani ya ngozi? Na kama hivyo alishakuwa interested, alishapatiwa connection. So at the end of the day it is what it is. Tunaweza pia tukaigeuza changamoto kuwa fursa. Tujifunze pia kuwa problem solvers. Unasolve vipi matatizo? So unaona mtoto alishagundua kwamba kuna tatizo hiyo saratani, akaona nafanyaje ili kuisolve.
Na kitu kingine ni vitu unavyomwambia mtoto wako. Maana Herman anasema alianza kuambiwa na wazazi wake kipindi ana miaka 4 kwamba usicheze nje bila kujipaka mafuta yanayo kulinda ngozi yako na mwanga wa jua.
Yeah. Okay.
Lakini sasa mpaka leo amekuja kugundua hiyo dawa inatibu saratani ya ngozi, ambao saratani hiyo pia inatokana na mionzi ya jua kwa muda.
Yeah.
Ya. Kwa hiyo kitu unachomfundisha mtoto wako utotoni ndo anachokuja kukua nacho. Wale wanaofuatilia maandiko, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, maana hata iacha mpaka atakapokuwa mzee.
Yeah. Ndiyo mtumishi.
Ya, kwa kitu kama hicho kimetimia kwa huyu nani?
Kwa Herman.
Herman anaitwa. Ya, amefanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Lakini naweza nikaongezea pia hapo kwenye system ya elimu.
Yeah.
Ukiuliza watoto kuanzia miaka 5, 6, 7, kila mtoto anakuambia nataka kuwa engineer, nataka kuwa daktari, nataka kuwa pilot.
Okay. Yeah.
Lakini wakishafika form 3 ya watoto wote kila mtu anakuambia nitasoma HKL. Ni nini huwa kinatokea hapa katikati?
Okay.
Ni system ya elimu. Umemwona mtoto wako akiwa mdogo anapenda magari, lakini unamlazimisha nenda kasome Kiswahili upate 100.
Yeah.
Akishakuja kuwa mkubwa huyo Interest na magari inaisha kabisa. Ndo mtoto huyo anamaliza chuo haelewi hata afanye nini. Anafika mtaani ndo tunaona ajira hazipo. Kumbe ungemuendeleza angejiajiri mwenyewe toka mdogo.
Yeah. Na ubaya ni kwamba mindset kubwa inatengenezwa na wazazi. Wazazi wengine wanaweza wakakwambia kitu lakini hawajui kwamba pale unaumba. Umezungumza mstari wa Biblia hapo umeutaja. Pia na mimi naomba niizungumze kutokea kwenye Biblia kwamba mtu hatoishi kwa mkate peke yake bali neno la Mungu. Kwa hiyo ukiangalia maneno pia yanaumba. Hata wewe ukisema kwamba hicho huwezi bwana acha, mtoto inajirudia hiyo kwamba mimi siwezi, hiki mimi siwezi. Umenielewa vizuri? Hata watu ambao wanafundisha mambo ya kutengeneza fedha, uchumi na vitu kama hivyo, mtu unaweza ukamwambia wanavyofundishaga watu wanakutanaga na hii changamoto. Moja kati ya kitu ambacho wanakutana nacho, wanaweza wakakwambia kwamba wanafundisha somo, wewe unaweza ukawa tajiri kama Mo Dewji. Sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Mtu anaitikia tu kwa nje, anaweza, lakini huko ndani anaona kama Mo Dewji itakuwaje? Sio, umenielewa vizuri? Kuna yale maneno ambayo mwenyewe unajiambia kwamba mimi siwezi nikawa hivi.
Siwezi.
Sio, umeelewa? So ile siwezi, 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 siwezi. Lakini ukifuatilia kwa ukaribu zaidi unakuja kugundua ni maneno ambayo wamekuwa nayo, ni maneno ambayo wamekuwa wakiambiwa na wazazi wao. So ikiwa anajirudia kichwani yanatengeneza mindset. Mindset inakuja kutengeneza tabia kwamba hata ukasikia hivyo vitu si vya watu fulani, hivyo mi siwezi.
Mi siwezi.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo at the end of the day ni somo kubwa ambalo tumelipata hapo, lakini kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, na ili hicho kifanyike lazima tuwapate watu ambao watakuwa pale, watajitoa sadaka ili hiki kizazi kingine kinachokuja kifanyaje, kipone.
Kinachokuja. Yeah.
Yeah.
Na huyu mtoto Herman kuna maneno aliyazungumza.
Alisema
Alisema mtu yoyote angeweza kufanya nilichokifanya mimi.
okay.
Nilikuja na wazo tu nikalifanyia kazi na hilo wazo sasa limekuja kuwa uhalisia.
Okay.
Na akasema kwamba hakutegemea kama michezo yake ingeweza kuleta matunda, yani kutengeneza dawa ambayo itakuja kumsaidia mtu kutibika saratani.
Okay.
Ya kwao anaelezea kwamba wazo lolote usije ukaachana nalo kwamba Na anasema kwamba watu wengi huwa wana hili wazo, huwa wanawaza kwamba vitu vyote vimeshafanyika, mimi nitafanya nini kipya?
Yeah. Yeah.
Kwa hilo wazo ni wazo linalorudisha sana watu nyuma. Yeye anakwambia ameshai kufikiria hivyo, lakini akasema hapana, mimi nitatengeneza kitu cha tofauti, na amekitengeneza kitu cha tofauti.
Okay. Yeah.
Tumeona katika umri mdogo kama huo, umri ambao ukimkuta mtoto wa Kitanzania hamna kitu anaweza akakutengenezea kikaleta maana, ni mara chache sana.
Yeah. Ni kitu kikubwa na kitu kikubwa, na ukiangalia hii story ina somo kubwa sana kwenye maisha yetu sisi wa Tanzania, hasa kwenye range ya umri, kwa sababu hapo ndio ambapo wenzetu wametupiga gap kwa kiasi kikubwa, sio, umenielewa vizuri?
Yeah.
Lakini sio kubadilisha hizo system, na sometimes sio lazima ufuate njia ambazo wazazi
Wamefata, wamepita.
wamepita. Wakati mwingine unahitaji pia uje ufanye mwenyewe. Hatujachelewa sana.
Tujachelewa, tunaweza.
Hatujachelewa, wakati upo, tunaweza tukaanza sasa. Mimi natamani siku moja nisikie Yasinta, wewe umegundua kitu fulani ambacho mimi nitafeel proud pia kukitumia kitu ambacho wewe umekigundua. Ni hali tu ya kuamua na kuanza, au sio bana?
Ndio. Mtazamaji, unaweza ukatoa komenti yako katika ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia usisahau kutufollow na kusubscribe ukurasa wetu wa VOT Media, lakini pia unaweza ukatufollow katika page zetu VOT Media, Instagram, TikTok, Facebook pamoja na X au Twitter. Mimi naitwa Yasinta, nilikuwa na Allen Sniper. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.